Tulizoea ukimwona Seba hivi watu wanakimbia. Vipi hali kama na hiyo?
Ilikuwa kawaida, tunajua ulimwengu. Ulimwengu ndio kama hivyo. Yaani mtu anapita ujanani afu anakuja kuangalia sasa komaa inabidi unatulia tulia.
Watu wanasema kuwa da, ukichukua vitu vya Seba ukimzungua kwa hela yake haulali. Watoe hofu wanasemaje?
Kipindi cha nyuma nilikuwa mkorofi kweli kama njaa ya asubuhi, lakini kwa sasa hivi fresh mbona fair tu.
Kuna Santamera, kuna Akili ni Mali hapa, kuna Papa Karese wanapiga mziki hapa nyumbani sana. Wewe kama wewe unakuja na pigo gani za kuwafunika watu watatu?
Mimi sijaleta kazi zangu kwa ajili ya bifu na watu, hamna, ila kwa kifupi tu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Hello, mimi ni bwana, niambie, nipo kwenye bonge la sherehe, tunavaibuka huku ngoma kama na hizi tu, tuko tu hapa hapa, shuka hapo bana. Asante sana bana, mziki mkubwa sana kutoka nyumbani, wanakuambia kila siku kila day mapya yanatokea nyumbani. Hizi J4G255 toka Sadi TV, vitu vizuri vikali kama na hivi bwana, haijawahi kutokea hapa nyumbani. Ni mziki mkubwa mwanzo mwisho kutoka kwa Sebastino au kupenda muita Seba kutoka maeneo ya 3 2 kwa 14 amekuja na vitu vikali 24 kumradhi, na tunakuja kuongea na DJ kuweza kujua maandalizi yakoje, bei ikoje, vipi, kuna zile ofa za hapa na pale tuweze kuchezea bwana. Ukitaka mziki mkali twende basi muone DJ P Funk bwana. Mambo vipi?
Shwari.
Zima, naona umetulia bwana.
Wema kabisa. Eh bwana, kama kawaida.
DJ P Funk ni mtu ambaye alikuwa amepotea kwenye game lakini amerudi. Tunataka kwanza kujua P Funk ilikuwaje mpaka akawa DJ, story yako kidogo kuhusiana na swala zima la muziki hapa home.
Yaani kifupi tu, hiyo kama ndo kazi yangu, ndo kipaji changu tokea nikiwa mdogo. Ndio.
Vipi familia? Labda kidogo unatupatia story, mko watu wangapi nyumbani mnaishi, familia ya mtu ngapi mpaka wewe ukatoka tu ukawa DJ? Wenzako vipi? Mahitaji ya nyumbani unatumia kama kawaida au?
Familia tupo 9, tumezaliwa 9, wanaume 3, wanawake 6.
Lakini wewe ni mtu peke yake ambaye ulipenda kazi kama na hizi.
Ndio. Ndio.
Vipi wazazi wanaridhia?
Wanarizia kabisa, wananiombea, wanapatia baraka tele kama kawaida.
Mpaka sasa hivi DJ P Funk una miaka mingapi kwenye game?
Kwa sasa hivi na miaka 12 kwenye game nafanya kazi ya DJ.
Bwana, huyu hapa ndio DJ ambaye tunamtegemea kwenye wilaya hii hapa ya Kasulu, na huyu hapa ndio DJ ambaye anaipigia CCM, DJ wa CCM, chama kubwa, chama cha wana, chama tawala cha hapa home. Bwana, tunakuja kuongea naye kuweza kujua kazi na mwendo kazi ambayo kuja nao. Tuambie P Funk Majani, hii kazi imekuja kivipi? Kwa sababu kuna watu wengine wametangulia hapa mbele yako wanafanya kazi kama na hizi. Wewe kama wewe unakujaje?
Mimi naambia wanani wasikilizaji ama wateja, nakuja kivingine yani. Sio kama DJ wote hapa kambini hamna. Yaani nakuja na style ya Kimarekani yani. Yaani nataka kupiga mziki mpaka watu warizike. Kia ina.
Hapo hapo DJ P Funk, tuliwazoea DJ Malaya kutoka Satamera, tukazoea Akili ni Mali, tukatokea kuna kampuni nyingi sana. Wale wanafanya vitu vizuri na wateja wakubwa sana wengi hapa, wateja wengi ni wao. Wewe kama wewe utafanya mbinu gani ili wateja wako waweze kukuzoea na kupokea kwa kishindo kikubwa sana?
Yeah, mimi najua kwa uwezo wangu ambao niko nao, DJ wote ambao namjua humu kambini ni chimbuko langu mimi. Mimi ndio nafundisha mtu afanyaga kuwa hivi, anapaswa kuwa hivi, kuwa fanya hivi ili kazi iendelee kuwa vizuri. Kuseti sauti, weka ni kuweka meja iwe vizuri tu. Yaani kila DJ yote ambao namjua hapa kambini ni chimbuko langu.
Bwana, sifa gani ambayo DJ P Funk anayo ukienda kwa wengine ma DJ au wakuti nayo?
Ndio kama hivyo. Yaani mimi kwanza nafurahi sana kuja kwenye hoji kwa sababu wengi walikuwa wanajua kama kwa sasa hivi nakuja na kasi mpya. Yaani nawaahidi tu watafurahi wateja na watapata muziki kama kawaida kwa sababu wananiaminia sana.
Tunazoea bei za ofa pale pale kampuni inakuwa inafunguliwa. Tuambie wewe kama P Funk, Sebastian, mnakuja na hali gani? Kuna ofa zile za promotion au?
Yeah, zipo kama nani kitu tunavyokuja hapa tunakuja na ofa mzima. Baada ya nani kulipa 30,000 tunatia 25,000 baada ya mwezi mzima. Yaani tumekuja kivingine kabisa. Tumekuja kupindua, yani tumekuja kimapinduzi zaidi.
Bana, chezea ofa hii hapa kutoka kwa Sebastian akiwa na DJ P Funk Majani. Wanakuambia kuwa ofa zipo, bei kama na yote 25,000 unapata mziki mkali, unasikiliza kutoka pale bana. Nite J4G255.
P-Funk, walete waishi hivi kwanza. Tuambie neno moja kwa watu wako. Inakuwaje na wanakupata wapi?
Mimi kwa napatikana H3. Hapo ndio napatikana kabisa, ndio kwa makazi. Namba za simu kwenye speaker, namba za simu ziko kwenye mtandao mitandaoni. Ukihitaji vyombo, unaweza kuniangalia mtandaoni P Funk Vibe. Ama kuangalia kwenye speaker yangu kuna namba za simu pale. Unanicheki tu. Nipo muda wote.
Asante kwa muda wako.
Ndio, haina shida. Nashukuru sana.
Bwana, tulikuwa tunabonga na P-Funk Majani kutoka hapa kwa maeneo ya Chia Tatu, wanakuambia wanakuja piga mziki wa kitofauti hapa nyumbani. Kikubwa tu wai kuchezea ofa kwa mwezi huu hapa. Wanakuambia mziki mnene 25,000 tu unamaliza, kuanzia majogoo mpaka mtotogoo. Tunasikia mziki za kutoka kwa DJ P-Funk. Wai, nafasi zipo hapa Mahomu kumenoga bwana. Walete bwana, tuongee na mwenyewe Sebastian tuweze kumsikia kulikoni, kuna nini na kwa nini alifanya hivi. Hali yake ya zamani amebadilisha, kwa sababu Sebastian alikuwa ni mtu fulani hivi amazing sana, akifika sehemu watu wanapiga shout out. Oya mwanangu, wapeleke twende zetu. Director Clever, walete tumalizie hapa kwa Seba mwenyewe. Vipi bro?
Fresh leo.
Bwana, tulizoea kumjua Seba ni mtu fulani hivi. Kabla tujafika kwanza kumjua Seba, hebu tuwaambie kidogo. Seba ni mtu ambaye alizaliwa kwenye familia watu wangapi?
Seba nimezaliwa kwenye familia ya watu 8.
Wanaume wangapi?
Wanaume 4, wanawake 4.
Tulizoea ukimwona Seba hivi watu wanakimbia. Vipi hali kama na hiyo?
Ilikuwa kawaida, tunajua ulimwengu. Ulimwengu ndio kama hivyo. Yaani mtu anapita ujanani afu yakuja kuangalia sasa kwa makomaa inabidi unatulia tulia yani.
Watu wanasema kuwa da, ukichukua vitu vya Seba ukimzingua kwa hela yake haulali. Watoe hofu, wanasemaje?
Kipindi cha nyuma nilikuwa mkorofi kweli kama njaa ya asubuhi, lakini kwa sasa hivi fresh mbona fair tu kama baridi. Mambo ya dunia.
Tuambie hapo hapo Seba. Inakuwaje tumekuja kuona ghafla Seba amebadilika na vitu kama na hivi? Watu wanasema kuwa labda amepitia zile njia zake za zamani na amefanikisha kupata vitu kama na hivi. Je, ni kweli au kuna njia nyingine ambayo umetumia mpaka ukapata vitu vyako kama na hivi?
Kwa njia zamani hamna, unajua Mungu ni mkuu. Nasema mtu anaweza kapata, hawezi kupajua. Unajua ulimwengu hapa ulimwenguni kuna mambo mengi. Nimefanya mishimishi yangu nikapata vyombo kama hivi hapa. Nilikuwa nangoja nijishughulishe na mambo kama haya.
Nataka wewe unawaangalia wale watu unawaambia. Watu wanasema kwa nini kweli Mungu amekusaidia umepata vitu kama na hivi? Kwa nini umeandika kwenye speaker Mungu ni Mungu?
Mungu ndo mkuu, maana bila Mungu hamna chochote ambacho unaweza kufanya hapa chini ya dunia. Sawa. Maana Mungu ndo Mungu, Mungu ndo mkuu.
Kwa nini kuandika pale Mungu ni mkuu mpaka kuandike Mungu ni Mungu?
Maana Mungu ni mmoja, ndio maana nimeweka ni Mungu tu. Sasa nikaandika Mungu ni mkubwa, maana anajulikana kama ni mkubwa.
Maana hapo hapo tuambie kuna Santa Mera, kuna Akili ni Mali hapa, kuna Papa Karese wanapiga mziki hapa nyumbani sana. Wewe kama wewe unakuja na pigo gani za kuwafunika watu watatu?
Mimi sijaleta kazi zangu kwa ajili ya bifu na watu, hamna, ila kwa kifupi tu nataka tu nifanyie wateja wangu surprise kidogo kwa mwezi huu mmoja. Ila sijaongea hivi ili nipunguze bei kambini, hamna. Nataka tu mwezi huu wa tatu, maana nimeanza kazi yangu leo tariki 1 mwezi wa 3. Nataka kufika hadi tariki 1 mwezi wa 4. Mimi nitaweka vyombo vyangu kwa bei 25 25 kwa kila siku. Yaani nimeshusha kwa 5 5, nimeshusha kwanza 5 5. Kwa 30 hiyo hiyo.
Hapo hapo. Santa Mera bwana ana namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 6. Tutarajie kwako itaishia hii hapa moja au itaendelea mpaka 6 na kuendelea?
Hayo hapo ni majaliwa ya Mungu, maana mimi mwenyewe siwezi nikajipangia hata kupata hapa sikuwa najua kanaweza nikapata chombo kama hichi. Maana Mungu mwenyewe ndo anajua. Siwezi nikasema eti nitakuwa na viwili, vitatu, vinne au saba, hamna, sijajua hivyo.
Watu wanasema kuwa Seba ni bachelor. Inakuwa kwa nini anaishi bachelor?
Kawaida, mbona maisha tu.
Umebadilika. Tutarajie mwanamke au shemeji ndani ya siku hizi?
Sijawa tayari kuchukua mwanamke, mimi nakaa kaa hivi tu kama nilivyo. Maisha yenyewe yananionyesha rizia na naweza kufua, naweza kudeki ndani.
Basi neno moja kwa wateja wako pia na watu ambao wanakufuatilia kupitia Sadi TV.
Neno moja tu kwa wateja wangu, kwanza karibu sana kwa jamaa anaitwa Seba, sio mkorofi kivile, Seba Mlokole.
Sebastino.
Sebastino Mlokole yani. Nawakaribisha tu kwenye kampuni ya Seba. Mambo si mabaya sana. Tunataka kumpata Seba mwangalie kwa ajili cha H ya 3 2 kwa 24.
Mbili?
2 kwa 24 utampata Seba kiurahisi.
Bana, huyu hapa ndio Seba the boss.
Sebastino the big boss ambaye anafanya mziki mkubwa hapa nyumbani unasikika. Ukitaka mziki wa kisasa, vyombo vya kisasa vyote vipya, njoo kwa Sebastino H ya 3 2 kwa 24. Utapata vyombo vizuri, vina sauti nzuri, vina focus vizuri, basi utarelax na mziki mzuri. Bwana, asante kwa muda wako Sebastino.
Hamna shida.
Haya bwana. Bwana, asante kwa wewe ambao unafuatilia. Kikubwa tu zingatia kupata mziki mzuri, hata ukiwa mtoni, piga namba iko hapo chini itakufikia. Piga simu Sebastino kwa hewani, utafanya kazi na yeye. Mziki wake hauna mambamba, hauna mambo ya kukatakata eti hapa na pale unakata, hapana. Mwanzo mwisho akiwasha mpaka majogoo. Wacha wewe Sebastino, bonge la issue.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.